Mkeo na leo ndo nakuwa mkeo rasmi sasa. Huyo mdoli ambao ulikuwa unajidaia naye sana nimeshamteka na sasa wana mpango wa kumuua kabisa. Yaani wanamteketeza. Kwa hiyo nimekuja ili ni enjoy na wewe my love. Naona kama nachelewa. Ngoja.
Sasa kama yamekuwa haya, basi hii ni hatari sana, kwa sababu hapo naweza nikasema kwamba kwa upande wa huyu mama ambaye ni Sonia amebadilika kabisa na amekuwa ni kiumbe cha ajabu. Kama ana uwezo wa kuteka mtu, hii ni hatari sana ambayo Baba Karobo inabidi aweze kuwa makini sana. Maswali ambayo tunajiuliza kwamba je, kwa upande wa Mdoli ametekwaje tekwaje? Lakini haiwezi ikatupa maswali sana, kwa sababu tunakumbuka hapo awali tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Karobo alitekwa na baba mdogo Mkumbi, ilikuwa ni rahisi sana. Sasa hii inakuja kutokea kwa Mdoli na ameweza kuambiwa kwamba wanamuua. Sasa huenda kwa anajiuliza kwamba ni kipi kinachokuja kutokea hapo, kwa sababu tayari huyu ambaye ni Mama Karobo kitendo anachokitaka hapo, anataka kuweza kumlazimisha Baba Karobo aweze kitu cha kwanza kuweza kufanya mapenzi, lakini kumbuka ni kwamba huyu Mdoli ameathirika. Ukiachana hayo, pia Baba Karobo hawezi kukubaliana na kitu kama hicho, kwa sababu tuliweza kuona na kukumbushwa historia za zamani jinsi gani ambavyo ilivyokuwa, na tukaweza kuona namna gani ambavyo huyu Sonia Baba Karobo kwa sasa hivi anamjua kwamba ni mtu wa tofauti kabisa ambaye anajali maslahi ya pesa. Hata alipokuja hapo basi alisema kwamba yeye amekuja kuishi kwenye huo mjengo, yani huo mjengo ndio kitu ambacho kimempa hamasa sana. Manake akisema kwamba mwachie Mdoli hapo hiyo nyumba aweze kuondoka, hawezi akakubali. Sasa hii ni hatari sana. Je, ni kitu gani ambacho unajifunza hapo? Hauna maoni gani kuhusiana na hili? Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa nitakufahamisha yote namna gani ilivyokuwa akatekwa, lakini pia kipi ambacho kinachokwenda kutokea hapo. Je, Baba Karobo atakubali kuweza kulazwa kama alivyolazwa hivyo? Hicho kitendo kiutaalamu zaidi na kisayansi wanakiita kitendo cha ubakaji. Manake hapo Mama Karobo au Sonia anataka kuweza kumbaka Baba Karobo kwa sababu sio ridhaa yake kutokana na hilo. Na kitendo cha kuweza kudondoshwa hapo kimetokea kwa sababu Baba Karobo ametokea kuduaa sana, anashangaa sana kwamba amewezaje na imekuwaje kuwaje hivi. Kitu hicho ndio kimesababisha aweze kuduaa na kujikuta akisukuma tu hapo chini na kushangaa. Sasa yote hayo nitakufahamisha. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Mwanzoni kabisa wakati tunaanza tuliweza kuona huyu ambaye ni Sonia akipokea kichapo kizito sana baada ya alipokuwa akitaka kuweza kumchapa Karobo, lengo zima aweze kumwambia au aweze kuitoa hiyo cheni au aweze kumwambia cheni iko wapi. Kumbuka cheni ilikuwa haioni. Sasa alikuwa anataka aweze kumuuliza kwamba hiyo cheni ameitoa wapi. Kwa hivyo amempokea kichapo hadi akaona tu akimbie ndani. Sasa wakati huo Karobo amebaki akishangaa tu. Lakini pia kuna noti ya kunoti, kuna notes ya kunoti pale ambapo kuna kitu cha kunoti hapa ningependa uweze kwenda nacho hiki, ndipo utakapojua chanzo au sababu au ni vipi Sonia aliweza kutekwa. Kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kuingia ofisini kwake nani huyu ambaye ni Kisoda. Wakati anaingia ofisini pale aliweza kumwambia Baba Karobo kwamba leo inabidi wahi kutoka mapema, hakikisha unafika unaongea na Mdoli, maana yake unamfariji. Muda aliotaja ni mida ya saa 10. Ile mida ndio ambayo watekaji walikuwa wamejipanga, ambao ni wakina Sonia walikuwa wamejipanga waweze kumteka Mdoli. Sasa wakati hao yanajiri ni kwamba yote kwa yote waliweza kufanikiwa kwa sababu tu ya kuweza kuchelewa, japokuwa Baba Karobo alivyoenda nyumbani sawa alimkuta Joan, lakini mwisho wa siku ulipita muda mrefu sana. Mwisho wa siku ndio hayua akampigia simu. Wakati anampigia simu ndio hivyo akapokea wale majamaa ambao walimteka, lakini punde si punde, ndani ya sekunde moja anatokea hapo Sonia na anachokitaka ndio kile ambacho kilichotokea. Sasa wakati huo yote yakiendelea, tunatazama pia kwa upande mwingine, pia tumeweza kukumbushwa historia kwa ufupi ya jinsi gani, lakini pia jina la Karobo lilivyotokea, kwamba tunaambiwa kwamba Baba Karobo huyu alikuwa ni shabiki kindakindaki wa Simba, na Simba alikuwa ikiishia robo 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 tu robo tu. Kwa hivyo akaona amuite mtoto wake Karobo. Kwa hivyo akiwa na target kwamba kama itakuwa ni wa kike basi itakuwa fresh, lakini pia kama itakuwa ni wa kiume basi itakuwa ni sawa tu, kwa sababu hilo jina linafiti pote. Hiyo ndio historia yake, lakini hiyo ilikuwa ni kuunganisha namna gani jinsi historia hivyo. Lakini kuna siku moja aliweza kumnoti huyu Sonia akiongea na ex wake, akimpa taarifa kwamba sasa hivi nipo na jamaa mwenye pesa, kwa hivyo na nimeshambebea mimba, kwa hivyo wewe sikutaki aidha kwa sababu huna hela. Hiyo ndio hao ndio mazungumzo ambayo yaliyojiri kama ulivyoona. Sasa mambo ni mengi kwelikweli hapo kama ulivyoona jinsi gani ilivyotokea. Sasa hii tunaunganishwa kwamba wakati Sonia lengo lake lote analolifanya, lengo ni kuweza kuhakikisha anarudi kwa Baba Karobo, kwa sababu tu Baba Karobo kabadilika sasa hivi ana pesa zake. Sasa issue nyingine ni kwamba tumeweza kuona kwa upande wa Fasheni. Fasheni bana, yeye anataka aweze kumwacha huyu ambaye ni anataka aweze kumwacha, anaweza kumwacha Nasra. Sasa kuna kitu cha kunoti hapo, kama ni mfuatiliaji na mpenzi hapa wa Bongo Movie Network, kama umekuwa ukinifuatilia hapo awali, niliwahi kuzungumza na kusema kuwa Fasheni anakwenda kumwacha Nasra. Sasa hii ndio moja ya mchakato ambapo kitu cha kwanza ameona aweze kutafuta ushauri kwa rafiki yake, ambapo ameweza kumwomba ushauri rafiki yake na rafiki yake anashindwa la kumjibu, japokuwa alishangaa sana, alibaki ameduaa, na baadaye anapiga simu. Kitendo cha kutokupokea simu hii inamaanisha kwamba Fasheni yuko serious kweli na kuweza kuachana na Nasra. Sasa Nasra anakwenda wapi na kipi kimechotokea? Je, aweze kumkubalia yuyu? Lakini kumbuka ni kwamba huyu ambaye ni Kizibo aliweza kupewa taarifa kwamba huku mambo ni mazito sana, kwa hivyo atakuja kuwawashia moto. Kuna namna ambavyo Fasheni ataona kwamba basi ngoja turudiane kwa sababu hakuna namna. Lakini pia hilo ni moja ya tatizo kubwa sana ambalo atakuwa amelikubali, kitu ambacho kitaleta shida sana. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hili kwamba je, Fasheni amwache au aendelee naye au amwache amrudishe Kizibo? Ni lipi ambalo unaweza kumshauri Fasheni, kwa sababu ameitumia gharama kubwa kwenye ndoa na bado mambo ndio hivyo kama unavyoyaona. Kwa hivyo ni kazi kwelikweli ukijaribu kulinganisha jinsi ilivyo. Lakini pia kumbuka Rufa ana mtoto, ana mke mwingine kabisa ambaye tuliweza kuona jinsi gani ambavyo kwa sasa wanaishi naye, na wakati huo Rufa ni mtu ambaye amebadilika, amekuwa na tabia mbaya kweli kweli, anamuibia pesa mke wake. Lakini pia tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Kizibo sasa hivi anateseka sana. Alikuwa amekaa kwenye nyumba tu ya watu kwenye mageti na anampigia simu mama yake, japokuwa ameweza kumtumia pesa. Mama yake anampenda sana, japo Kizibo ndio bado anajifikiria sana. Kuna kitu cha emotional sana, wanaita kihisia zaidi, tumeweza kukiona kwa upande wa huyu ambaye ni huyu ambaye alikuwa ni mtoto wa Baba Karobo, ambapo tuweza kupewa kwamba alimpa mimba wakati huo au enzi hizo wakiwa chuo. Huyu ni Joan. Joan ambaye nafahamu kabisa huyu Joan ni mtoto wake, kama unavyojua kwenye maisha ya nyuma ya pazia ni mtoto wake wa damu, lakini pia kwa upande wa uigizaji pia inasadikika ni mtoto wake. Kwa hivyo lakini wakati huo Joan anaona kama vile hatendewi haki. Ukijaribu kutazama ni kweli kwa namna jinsi ilivyo na mambo yanavyokwenda ni kwamba ni kweli hatendewi haki. Ukijaribu kuangalia sasa hapo, hii inaleta picha tofauti kabisa ambao ni ya kitofauti. Lakini wakati tunamaliza ni kwamba Sonia ndio hivyo tena anataka kuweza kuhakikisha. Sasa ni kipi ambacho kinachojiri hapo? Katika episode inayofuata hapo Baba Karobo ataamka, ataona hapana, ataona huu ni upumbavu, ataamka hapo fasta na kumwambia wewe acha ujinga wewe. Hapo ndipo itakapokuwa noma noma. Basi niseme sina ziada kwa leo. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 19 76. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by corporate statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hili sasa ni balaa kinachokwenda kutokea hapo, manake mamake na Karobo atamchapa sana Karobo, lakini wakati huo huo atakuwa naye akichapwa na mtu ambaye hamuoni, kitu ambacho kitampa maswali mengi sana, hasa akikumbuka kile kipindi ambacho wakati alipotaka kumvua ile cheni aliweza kuitwa na mtu ambaye alikuwa hamuoni, lakini mwisho wa siku akakimbia. Sasa leo anakwenda kumchapa Karobo viboko, lakini mwisho wa siku na yeye anachapwa na mtu ambaye hamuoni, kitu ambacho kitakuwa ni hatari zaidi, hasa kwenye kuhakikisha huyu mama anakomeshwa kabisa. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao humpendi kabisa, unachukia namna anavyoigiza, kwa sababu analazimisha vitu ambavyo ni vigumu sana. Yaani mtu hana kosa lakini anamchapa. Karobo hana kosa lolote, kwa sababu aliyetakiwa aweze kumloga alikuwa ni babake na Karobo, na babake na Karobo dawa zimegoma, yani kufanya kazi. Kwa hivyo mzigo wote ameweza kutupiwa huyu mtoto, na bahati nzuri tayari ameshakwisha kupewa cheni ya kuweza kumlinda, kitu ambacho ni kizuri kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi kwa kina, na hapa nitakufahamisha ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri hasa katika hatua hii ambayo ni nzuri sana, hasa tukielekea katika hatua zile nzuri nzuri. Kumbuka movie hii inakwenda katika hatua ambayo yani inamaanisha inakwenda kutamatika, yani inakwenda kuisha. Kwa hivyo tupo katika hatua ambazo ni tamtam. Sasa nitakufahamisha vitu vingi sana. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi niweze kukufahamisha na kukujuza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu. Hii ni Bongo Movie Network, karibu moja kwa moja na mimi ni Mr. Bongo Movie Network. Hapa huwa nakujuza vitu vyote na matukio yote ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua hii, lakini pia huwa ninahitaji sana uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako. Ni swala gani au ni kipi ambacho unachokiona kwa upande wako hapo kwamba huyu Sonia kwa kitu anachokifanya, je, kitamsaidia kwa namna moja au nyingine? Kwa sasa hivi amefeli kwa sababu tayari Kirobo amerudishiwa Kisoda amerudishiwa nguvu. Sasa hivi ana nguvu nyingi sana ambazo anazitumia. Kama hapo atamchapa viboko sana, chapa chapa viboko. Mambo ni moto kweli kweli. Basi nikualike moja kwa moja, na kama ni miongoni kama nilivyokujuza, kama hujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kuendelea. Sasa hapa tumeweza kuona moja kwa moja mwanzoni kabisa namna gani ilivyokuwa kwamba katika ile scene iliyopita, katika episode iliyopita. Sasa hapa tumeiendeleza wakati ule ambapo Kisoda alikuja kumsaidia kuweza kupata mtoto. Sasa ile ilikuwa ni ndoto, na hii imejiri baada ya maoni ya watu wengi sana kuweza kulalamika kwamba hii imekaaje kaje, kwamba inakuwaje kuwaje, mtoto anakuja namna hiyo kirahisi sana. Kumbuka mtoto lazima aweze kuchukua miezi 9, na wao walitaka, watu wengi sana kwenye comment walitaka ichezwe kama uhalisia, yani kuwepo na uhalisia fulani hivi ambao upo, yani isiwe kwamba kirahisi rahisi tu kwamba tayari mtoto from nowhere, inakuwa ni ngumu sana kujengeka pichani mwa watu. Kwa hivyo moja kwa moja ikabidi idea iweze kusukwa na kubadilisha upya ionekane ni ndoto. Kwa hivyo hapo ndivyo ilivyo, lakini pia mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Sasa ndoto hiyo inakwenda kutimia hivi karibuni mara tu baada ya huyo huyo ambaye ni Kisoda kuja kuweza kutoa msaada, hasa kuweza kuhakikisha anamsaidia anaanza kupona salama na kuweza kuwa vizuri kweli kweli. Lakini kwa sasa hivi issue iliyopo kwa sasa hivi, kazi kubwa ya Kisoda ni kuweza kumtia adabu mama Karobo, yani Sonia, aweze kupata adabu yake. Ni hatari bana. Sasa katika siku nyingine ambayo tuliweza kuwaona ni wakati ambapo huyu ambaye ni Joan alikuwa na yeye aliambiwa kwamba Karobo ameelekea kule kwa mama Karobo. Sasa kuna namna ambavyo inabidi unoti kwa pale kwamba Joan akasema kwamba yule Sonia Kwamba kule kwa Sonia akamtaja jina lake, hii ikimaanisha kwamba itakiwa aweze kumuita labda Mama Karobo na nini. Hii ni picha ambayo kidogo inaita picha tofauti zaidi. Sasa tumeweza kuona pia Mustafa wakiwa na ndugu yake na rafiki yake Kamu, kaka yake amekuja ule mganga na amedondoka chini, hali yake ni mbaya. Hali yake ni mbaya, lakini atapona tu kwa sababu Karobo, kwa sababu Kisoda aliahidi kuweza kuwaletea kaka yao akiwa mzima. Kwa hivyo atapona japo hali yake ndio hivyo amekuja, na hii ikiwa inamaanisha kwamba ni funzo kumuonyesha wazi kwamba uwezo wake bado ni mdogo sana. Hana uwezo mkubwa wa kuweza kupambana na mtu kama Kisoda. Hii amejifunza kitu kikubwa sana. Cha kwanza kutokudharau kwamba ni mtoto mdogo, kwamba ataweza kumtupa kwenye chupa, kitu ambacho kuanzia sasa hivi hatarudia tena. Lakini pia sasa tumeweza kuona Lemi ameweza kurejea nyumbani. Sasa kuna issue moja hapo tumeweza kujuzwa ni kwamba Jisani na wameenda Iringa na wale mapacha. Sasa ni kwamba hapo kuna kitu ambacho hakipo sawa. Mmoja kati ya wale basi kuna mmoja ambaye anataka kuweza kujiondoa. Kwa hivyo kutokana na hili basi inabidi sini ziweze kutengenezwa hivi. Kumbuka ni kwamba movie hii inakwenda kutamatika, lakini pia muda huo ni muda mrefu sana tujaona Fashion na Nasra kutokana na majukumu wamekuwa hawaonekani, lakini muda si mrefu wataonekana na mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Lakini pia Kizibo na yeye hajapata nafasi ya kuweza kuonekana. Hasa katika sini ambayo ni ndefu sana ilikuwa ni ya Mama Karobo ambaye alikuwa anamchapa huyu mtoto na kumwambia kwamba ataje iko wapi, iko wapi, cheni iko wapi, yani ile cheni ambayo aliivaa alipewa na nani. Sasa kitu ambacho ufahamu ni kwamba hii cheni yeye anaiona, lakini Karobo kwa sasa hivi haioni. Kwa sasa hivi Karobo haioni, lakini huyu Mama Karobo yeye anaiona kwa sasa hivi. Kwa hivyo Karobo hana makosa kabisa, sio kwamba anaigiza. Sasa kitu ambacho kinamfanya Mama Karobo yeye aone kama anaigiza tu, huyu anaigiza. Kwa hivyo moja kwa moja hii inakwenda kuleta picha tofauti kabisa ambayo itasababisha aweze kumchapa viboko kwa sababu huyu ni mtoto wake. Hali hiyo ambayo itampelekea huyu ambaye ni Kisoda aweze na yeye kuweza kumchapa viboko, kitu ambacho kitasababisha huyu Mama Karobo akili ziweze kumkaa na akimbie. Lakini pia kwa upande wa huyu Kisoda, kwa upande wa Karobo atashangaa sana kuweza kuona tukio hilo. Ama hakika mambo ni moto kweli kweli. Kwa sasa yaani naweza nikasema kwamba ni viboko tu. Yaani huku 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 mambo ni hatari. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa miongoni mwa watu ambao unafuatilia vyema kabisa tamthilia hii, hasa kwa kuungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni moja kati ya ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, lakini pia kama unatamani pia mambo yaweze kuwa shwari shwari kabisa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. Niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Hili sasa ni balaa kinachokwenda kutokea hapo, manake mamake na Karobo atamchapa sana Karobo, lakini wakati huo huo atakuwa naye akichapwa na mtu ambaye hamuoni, kitu ambacho kitampa maswali mengi sana, hasa akikumbuka kile kipindi ambacho wakati alipotaka kumvua ile cheni aliweza kuitwa na mtu ambaye alikuwa hamuoni, lakini mwisho wa siku akakimbia. Sasa leo anakwenda kumchapa Karobo viboko, lakini mwisho wa siku na yeye anachapwa na mtu ambaye hamuoni, kitu ambacho kitakuwa ni hatari zaidi, hasa kwenye kuhakikisha huyu mama anakomeshwa kabisa. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao humpendi kabisa, unachukia namna anavyoigiza, kwa sababu analazimisha vitu ambavyo ni vigumu sana. Yaani mtu hana kosa lakini anamchapa. Karobo hana kosa lolote, kwa sababu aliyetakiwa aweze kumloga alikuwa ni babake na Karobo, na babake na Karobo dawa zimegoma ni kufanya kazi. Kwa hivyo mzigo wote ameweza kutupiwa huyu mtoto, na bahati nzuri tayari ameshakwisha kupewa cheni ya kuweza kumlinda, kitu ambacho ni kizuri kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi kwa kina, na hapa nitakufahamisha ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri hasa katika hatua hii ambayo ni nzuri sana, hasa tukielekea katika hatua zile nzuri nzuri. Kumbuka movie hii inakwenda katika hatua ambayo yani inamaanisha inakwenda kutamatika, yani inakwenda kuisha. Kwa hivyo tupo katika hatua ambazo ni tamtamu. Sasa nitakufahamisha vitu vingi sana. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi niweze kukufahamisha na kukujuza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu. Hii ni Bongo Movie Network, karibu moja kwa moja na mimi ni Mr. Bongo Movie Network. Hapa huwa nakujuza Vitu vyote na matukio yote ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua hii, lakini pia huwa ninahitaji sana uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako. Ni swala gani au ni kipi ambacho unachokiona kwa upande wako hapo kwamba huyu Sonia kwa kitu anachokifanya, je, kitamsaidia kwa namna moja au nyingine? Kwa sasa hivi amefeli kwa sababu tayari Kilobo amerudishiwa, Kisoda amerudishiwa nguvu. Sasa hivi ana nguvu nyingi sana ambazo anazitumia. Kama hapo atamchapa viboko sana, chapa chapa viboko. Mambo ni moto kweli kweli. Basi nikualike moja kwa moja, na kama ni miongoni kama nilivyokujuza, kama hujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kuendelea. Sasa hapa tumeweza kuona moja kwa moja mwanzoni kabisa namna gani ilivyokuwa kwamba katika ile scene iliyopita, katika episode iliyopita, sasa hapa tumeiendeleza wakati ule ambapo Kisoda alikuja kumsaidia kuweza kupata mtoto. Sasa ile ilikuwa ni ndoto, na hii imejili baada ya maoni ya watu wengi sana kuweza kulalamika kwamba hii imekaaje kaje, kwamba inakuwaje kuwaje, mtoto anakuja namna hiyo kirahisi sana. Kumbuka mtoto lazima aweze kuchukua miezi 9, na wao walitaka, watu wengi sana kwenye komenti walitaka ichezwe kama uhalisia, yani kuwepo na uhalisia fulani hivi ambao upo, yani isiwe kwamba kirahisi rahisi tu kwamba tayari mtoto from nowhere, inakuwa ni ngumu sana kujengeka pichani mwa watu. Kwa hivyo moja kwa moja ikabidi idea iweze kusukwa na kubadilisha upya ionekane ni ndoto. Kwa hivyo hapo ndivyo ilivyo, lakini pia mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Sasa ndoto hiyo inakwenda kutimia hivi karibuni mara tu baada ya huyo huyo ambaye ni Kisoda kuja kuweza kutoa msaada, hasa kuweza kuhakikisha anamsaidia anaanza kupona salama na kuweza kuwa vizuri kweli kweli. Lakini kwa sasa hivi issue iliyopo kwa sasa hivi, kazi kubwa ya Kisoda ni kuweza kumtia adabu mama Karobo, yani Sonia, aweze kupata adabu yake. Ni hatari bana. Sasa katika simu nyingine ambayo tuliweza kuwaona ni wakati ambapo huyu ambaye ni